Kumekuwa na tetesi nyingi katika mitandao ya kijamii na vijiwe vya wapenda soka la nchini juu ya kuhusishwa kurejea kwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mulama Ngambi kupitia Azam TV amefunguka juu ya tetesi hizo za usajili ambazo zinamhusisha Konde Boy. Hawezi kurejea kwa sababu Al Ahly wao walimnunua kutoka katika klabu ya Simba na Al Ahly wana utaratibu wao. Wachezaji wao wanapowatoa kwa mkopo wanaangalia the best offer ambayo imekuja kwa ajili ya mkopo. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mulami Ngambi aliendelea kuongeza kwa kusema Al Ahly wao wanaamini kuwa wana wachezaji wazuri, kwa hiyo kuna timu ambazo zinakuwa zinahitaji wachezaji kutoka kwenye timu yao, kwa hiyo anawapa ofa. Mfano labda tunawapeni dola 500,000, tunataka kwa mkopo wa mwaka mmoja. Na kama umesikia klabu nyingi za Uturuki zimekuwa zikichukua wachezaji kutoka Al Ahly na timu kutoka Middle East, Saudi Arabia, bila shaka watakwenda kwa the best offer watakayokuwa wameipata. Winga huyo fundi wa mpira raia wa Msumbiji alizaliwa miaka ya 90 hivi na ni kinda kabisa. Basi aliweza kuulizwa na miamba soka Afrika Simba aliweza kuuzwa na miamba ya soka Afrika, anaizungumzia Simba Sport Club, baada ya kuonyesha uwezo mkubwa katika michuano ya CAF Champions League na kuwasaidia wekundu hawa wa Msimbazi kutinga hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na klabu ya Chiefs kwa aggregate ya 4-3. Kwa hivyo basi tusitarajie wala tusiweke manani sana kuhusiana na Luis Jose Miquissone kumuona, na hayo wameyafunguka ama bodi ya Simba imeweza kufunguka kupitia mjumbe wake. Rehema Kavishe ndo langu jina. Hii hapa ni Dream Online TV.